Champions League barani Afrika, kikosi kikoje, hali yake, kuna wachezaji utawakosa na vitu vinginevyo.
Asante sana. Lakini awali ya yote, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimefurahi mmekuja leo kwenye eneo letu la kufanyia mazoezi, jambo jema. Kutaka kujua habari ya timu yenu. Kikubwa ni kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vijana wote wako vizuri. Tumeanza mazoezi toka juzi na tunaendelea vizuri na training yetu kwa mechi ngumu ambayo tutaicheza Jumapili. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza mchezo huu mgumu wa siku ya Jumapili inaendelea vizuri na alhamdulillah vijana wako vizuri, ukimwacha Joachim, jina lake linakuwa gumu kidogo, Jimson ambaye bado anaendelea na matibabu, na mwanangu Shomari naye anaendelea vizuri, alishaanza mazoezi ya moja moja, lakini hajajiunga na kikosi.
Jimson.
Lakini wengine wote mpaka sasa hivi namshukuru Mungu, alhamdulillah wako vizuri na wako tayari kuitetea Simba Sports Jumapili.
Okay. Mwalimu, mnakwenda kukutana na DeAgosto kwa mara ya pili.
Ndiyo.
Awali ulikuwa unaenda kukutana nao, ulikuwa hujakutana nao.
Ndiyo.
Safari hii unaenda kukutana nao, kwanza wazungumzi ni wa namna gani na unataraji kuwa na mchezo wa namna gani katika mchezo huo wa marejeano?
Kwanza nikiri ni kwamba kutakuwa na mchezo mgumu wenye ushindani, kwa sababu nilishasema awali kwamba mechi ilikuwa haijaisha mpaka ifanye nini? Mpaka iishe. Kwa hiyo Mungu akijalia salama inshallah itaisha Jumapili. Tunajua kabisa wao watakuja wameshapoteza mchezo wa kwanza nyumbani. Kwa hiyo naamini kabisa watakuja kwa kutaka kuhakikisha kwamba nao wanapata matokeo mazuri ugenini. Kwa hiyo kwa kutambua hilo na kufahamu hivyo, maandalizi ya kucheza na mechi kama hiyo yanaendelea vizuri. Ukamilifu wake mpaka sasa hivi uko zaidi ya 80%, na maana mpaka ikifika ile siku ya mchezo naona ukamilifu wa kucheza mechi hiyo vizuri itakuwa imekamilika. Lakini kubwa tu niwahakikishie tu kwamba vijana wako tayari kuipigania nchi na kuipigania Simba Sports ili wafike kwenye malengo ambayo kama Simba tumejipangia.
Mwalimu, inakupa ugumu kiasi gani kuona kwamba ama urahisi kiasi gani, maana kuna side effect nzuri na mbaya. Kiasi gani kuona kwamba mchezo unaofuata ni mgumu na wiki moja baadaye tena kuna mchezo ambao unaofuata ambao pia utasimamisha nchi, Simba na Yanga.
Tutafune karanga kwanza alafu tupige mluzi.
Maana yake nini kwa sioelewa?
Maana ni kwamba tuna kazi ambayo iko mbele yetu. Mechi ya Yanga na mechi ya Agosto, ipi iko ya kwanza kwanza? Sasa naweza kuzungumza mechi ya baada ya wiki nyingine. Ndio maana yangu.
Kiufundi kubadilisha labda wachezaji.
Ndio labda unielewe vizuri, nasema hivi. Sasa hizi focus yetu sisi sasa hivi ni mchezo wetu ulioko mbele yetu. Na mchezo ambao uko mbele yetu sasa hivi ni Agosto ya Rwanda. Na ndio mechi muhimu sana sasa hivi kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri, tunapata matokeo mazuri ili kuingia kwenye group stage. Baada ya hapo, hilo nalo litaka wewe. Ndio nalo litakuwa na wakati wako kuzungumzia. Ndio maana nakwambia siwezi kutafuna karanga kuna piga mbuzi.
Sawa mwalimu, msimu uliopita Simba kwenye michuano ya Champions League aliishia hatua kama hii, akiwa ametoka ugenini, Jwaneng Galaxy alimfunga, lakini aliporejea hapa matokeo yakawa tofauti kidogo.
Ndio. Ndio. Naam.
Hii inakupa pressure kwenye mchezo wa siku ya Jumapili ama umeandaa kwa namna gani vijana kukabiliana na hilo?
Si kwamba inanipa pressure, lakini mimi naamini binadamu yoyote anajifunza kutokana na makosa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Simba kama za Simba ilifanya makosa katika mchezo huu ambao umeutaja. Kwa hiyo kama binadamu wanajua kabisa walikosea wapi, nini kilichofanya mpaka wakapelekea kukosea. Kwa hiyo ninaamini kabisa kama nilivyosema awali kwamba binadamu anajifunza kutokana na makosa, na naamini Simba amejifunza kutokana na makosa hayo. Kwa hiyo inshallah kwa uwezo wa Mungu kesho tutahakikisha kwamba yale makosa yaliyopelekea yakatokea matokeo yao yasifanyike tena, ili mwisho ya yote basi tupate matokeo yaliyokuwa mazuri.
Chochote cha
Kulikuwa kuna ingizo la Otara kwenye kikosi, lakini baadaye akapata majeruhi na bado anaonekana kama sio sehemu ya chaguo lako, ama ni nini kinachopelekea Otara kutokuwa na nafasi katika kikosi chako?
Kwanza niombe radhi, uniombe radhi.
Na kutaka radhi mwalimu.
Wachezaji wote wa Simba ni wachezaji wa Simba. Kwa yoyote anayepata nafasi ya kuitumikia Simba ni wakati wa kutumikia Simba. Kila mchezaji aliyesajiliwa na Simba Atatimiza wajibu wake kuitumikia Simba. Kwa hiyo ukisema usio chaguo langu, usio chaguo langu, ushaona mbona amecheza 10? Sio amecheza 11. Sasa yule mwingine nimemtoa timu gani? Lipuli? Si wa Simba yule? Mimi sina ubaguzi na wala siko hivyo. Na mpira huko hivyo. Wachezaji wote wa Simba wana haki sawa. Kila ambaye atakuwa atapata nafasi ya kucheza basi atatimiza wajibu huo kwake. Atatimiza wakati huo kutimiza wajibu wake. Kwa hiyo hakuna swala la huyu sio yuko kwenye mipango yangu wala nini. Sio kweli. Wachezaji wote ni wachezaji wangu, kwanza ni vijana wangu na wenyewe hata ukiwauliza watakwambia. Kwa hiyo toa hiyo dhana, sitaki kuona dhana potofu kama hiyo na haipendezi. Mwingine anaweza akaichukua akaifikiria anavyotaka. Niwaambieni tu wachezaji wa Simba wote ni wachezaji wangu, ni wa vijana wangu, ni wachezaji ambao wako tayari kuitumikia Simba Sports wakati wowote, na yoyote atakayepata nafasi hiyo basi amini atatimiza wajibu wake.
Kisaikolojia labda.
Asante mwalimu.
Inatosha jamani, sababu program na vinginevyo mmalize na Mgunda.
Inatosha. Ngoja tuchukue mtu mwingine.
Sana na muda wa kukaa na timu ni mdogo sana. Kwa hiyo unapomhukumu katika mechi moja na kwa kidogo labda hujafanya fair.
Yes, ujio wa Joash Onyango kwenye kikosi unakiona kitu ambacho kimeongezeka?
Joshua Onyango kwa kweli ni beki na ni beki, sio kwamba tunafanya masiara, na ndio maana hata kipindi kile ambacho tulicheza na wale jamaa zetu kwamba walitufunga goli 2-1, ni kwamba tofauti ni kwamba pale Joshua Onyango labda anavyocheza na anavyomkaba Mayele inakuwa ni tofauti sana, kwamba tofauti na Waitara ambaye alikuwa ni mgeni. Kwa hiyo kusema kwamba Joshua Onyango ni beki na ni beki kweli, sio masiara.
Ukipewa nafasi ya kumshauri Mgunda, una Joash Onyango, una Mohamed Ouattara, mmoja acheze na Henock Inonga kwenye mchezo mgumu, unaanza na nani?
Mimi naanza na Onyango.
Kwa nini Onyango?
Onyango anatumika, unaweza ukamtuma akakimbia akaenda.
Asante, nakushukuru sana.
Sawa sawa.
Oya, narudi.
Fresh mzee.
Nini?
Kameramani wako bwana. Umekujaje?
Kwenye grupu lake unaandika mwanangu. Hapa uandiki bila mimi kukupa ruksa. Yaani hilo nawaambia mapema, ukijiandikia mwenyewe mi hainihusu.
Oya, Chiko, angalia media yangu, mimi niko peke yangu.
Wewe Dismas ushaandika?
Eh, shaandika mwana. Mimi niko peke yangu, umeona media yangu.
Huyu ndo amefika sasa hivi, hana hata material. Mwanangu material yako iko wapi? Jitambulishe media yako ndio nikuruhusu kuandika. Eh? CCTV? TV subiri. Uko na nani? Mimi na nisirije. Mabala njoo, uko na nani? Hivyo ni baba, uko mwenyewe utasubiri. Hapa nataka wawili wawili.
Mimi na huyo hapa.
Njoo andika. Wawili wawili naandika.
Kuna mwenzangu hapa.
Sio kwamba siwaoni au sina nini. Sawa. Wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba ndio umeanza kazi sasa hivi, si ndio? Sawa, lakini haujawahi kuwa katika mlolongo wa kazi hizi. Tuongee tu ukweli, sawa? Na tujaribu kufanya, sio kwamba nawanyima, hapana. Natengeneza utaratibu mzuri. Leo nikipeleka bosi wangu TV inaitwa CCTV, unadhani mimi sitaulizwa hii TV inajulikana, hii TV iko katika ramani, umenielewa eh? Kwa hiyo tunaenda taratibu tu, tumalize kwanza wanaojulikana, wewe na Kagoma eh? Tumalize kwanza wanaojulikana eh? Wewe ndo wa Jemedari, uko na nani? Dada wewe ndo wa Vala TV? Wewe ndo Vala TV? Eh? Ameandika. Umeelewa eh? Kwa hiyo tunaenda taratibu tu. Taja media yako, mkoa wawili, andika ili tukikamatwa kesho tunafungwa wote, na nyie mashahidi. Mimi nimeandika nimewapa 30,000 na kweli kila mtu kala 30,000. Mimi hapa sina stori za uongo. Oya wewe bwege. Wewe bwege, njoo uandike huko, mimi nataka niondoke, sitaki kujitia umaarufu hapa kwa sababu uko close. Uko na nani? Uko na dereva.
Kama uko peke yako usiandike. Nipe vitu, nipe vitu.